Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai u mzima. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu Ndindi Nyoro, baada ya kung'olewa kutoka wadhifa ambao amekuwa akishikilia kwa muda kuwa mwenyekiti katika kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, ameamua kutuma ujumbe mzito kwa serikali na watu wamesalia kujiuliza maswali mengi ambayo hayana majibu. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni ujumbe upi ambao ameweza kutuma na ni kwa nini ameamua kusema hivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini. Kabla niendelee ama kuzama ndani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Muzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama hii kanda, naomba tu utupe ama utukabidhi a like katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni ambaye umetazama hizi kanda, naomba tu ukaweze kutupea your subscription. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele. Na nia ya kubonyeza kengele ni kupokeza notification za kukufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda nyingine mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Karibu ili tuendelee pamoja. Kulikuwa na mabadiliko katika bunge la kitaifa baada ya Raila Odinga kushirikiana ama kuelewana, kushirikiana pamoja ili kuunganisha taifa na kiongozi wa sasa ambaye ni rais. Kuna marekebisho ambayo yanaendelea kufanywa ili to accommodate watu wa Raila Odinga serikalini. Sasa Ndindi Nyoro shoka ikamwangukia, akaweza kuondolewa kutoka kiti kile ambacho amekuwa akishikilia tangu muungano wa Kenya Kwanza uchukue mamlaka, kushikilia kama mwenyekiti katika kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, akaondolewa ili mwandani wa Raila Odinga ambaye anaitwa Samuel Atandi na ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Alego Usonga akashikilia sasa ama akapitishwa kushikilia wadhifa huo. Sasa kuna ujumbe ambao Ndindi Nyoro baada ya kuondolewa ametuma kwa serikali, na ujumbe huu hauna majibu. Ujumbe huu ni upi? Ndindi Nyoro baada ya kuondolewa ameamua kutulia, ameamua kunyamaza, ameamua kutoongea, jambo ambalo limesababisha maswali kuulizwa, ni kipi hiki Ndindi Nyoro anafikiria? Sasa ndio maana naomba tuchanganue kwa undani. Kwa nini Ndindi Nyoro ameamua kunyamaza, hajaongea chochote kuhusiana na kuondolewa kwake, maana hakufanya makosa katika wadhifa ambao amekuwa akishikilia. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Member of Parliament Ndindi Nyoro decided to keep quiet after his removal. Kwa nini Ndindi Nyoro ameamua kunyamaza na kutuma ujumbe wa kutulia, kutoongea katika serikali baada ya kuondolewa? Na alichaguliwa kupitia chama cha UDA ambacho kinaongoza sasa hivi. Point number 1. Kukomaa kisiasa. Ndindi Nyoro ni mjumbe ambaye anaeleweka. Ni mjumbe ambaye siasa zake zilikuwa zimeshika ikilinganishwa na wengine, haswa katika eneo la Mlima Kenya. Na huenda sasa yeye vile anaangalia hakuna haja ya kuzungumza, hakuna haja ya kusema mumenikosea. Ameamua kutulia na kutoongea, jambo ambalo limesababisha maswali ili kumwelewa ako upande upi. Amejitoa kwa serikali ama anaenda kuungana na watu wengine? Ni maswali, ni ujumbe ambao ni mzito. Ikumbuke kwamba wakati Rigathi Gachagua ambaye ni alikuwa naibu rais humu nchini, baada ya mswada kufikishwa katika bunge la kitaifa wakati huo Ndindi Nyoro hakuonekana. Wakati kura zilikuwa zinapigwa ili kumuondoa Rigathi Gachagua hakuonekana. Sasa mtindo huo huo ameamua kuurudia, kutoongea na kutulia na kunyamaza baada ya kuondolewa katika wadhifa ule ambao anashikilia. Point number 2, mbona ameamua kunyamaza? Maana tunachanganua kwa undani. Vile kunaonekana huenda Ndindi Nyoro anaweza amua kuwania kiti cha urais 2027, option 1. Option 2, huenda adeputize ama awe naibu rais 2027. Ndio maana ametulia na kunyamaza ili kuchafua maybe jina lake la kisiasa, kwa sababu yeye hataki kuongea ama kuaibisha mtu fulani. Maana najua wanasema ya kwamba siasa ni mchezo mchafu, lakini yeye ameamua siasa iko na heshima zake, ameamua kutulia. Kuna kitu analenga kukiwania 2027, huenda kando na kiti ambacho anashikilia kwa sasa. Point number 3, Ndindi Nyoro ako busy on the ground delivering to his people in Kiharu constituency. Ako busy yeye kufanya maendeleo. Nilimuona ameorodheshwa kuwa wa kwanza kufanya maendeleo. Yeye ndiye mbunge ambaye tumeona katika mitandao ya kijamii, katika matelevisheni, mwenye amehakikisha kwamba shule za msingi hata shule za sekondari zimewekewa tiles, mabati, good, the best, cabros hapa na pale, na hata kupeana lunch sometimes. Sasa jambo ambalo liliweza kusababisha wengine kusema huyu amekuwa akitenga pesa nyingi kuliko zile ambazo wabunge wengine wanatengewa. Akaamua sasa hapo kuwafundisha vile anafanya maendeleo pasipokuwa na upendeleo wa pesa, pasipokuwa na wizi, pasipokuwa na kusema mimi nimetengewa hela nyingi. Tusikize vile alikwisha kutuelezea vile anafanya maendeleo akitumia pesa zile chache ambazo anazipokea ikilinganishwa na wengine.
Take 1 million. Wenye tuko nyuma tunaona Kiharu Primary. Hakuna shule kama hiyo, lakini just for demonstration. Kiharu Primary. Then constituency X Primary. Sitaki kusema ile. Hivi ndivyo tulifanya kazi. Nikipeleka hii check na huyu MP apeleke hii check, both 1 million. Huyu mbunge wa X constituency akipeleka hiyo check ya 1 million, ataenda apigiwe makofi, aibiwe. Akitoka kwa gate ya hiyo shule, hii 1 million, akiondoka tu hivi, kwanza anaondoka na 160,000. 160,000. Si mnaelewa ni ya nini? Itanidi kusema kitu hapo. 16% ni nini? Hapo mnaelewa. Hiyo anaondoka nayo kwa gate. Alafu huyu contractor ameleta, huyo sio mtu ya serikali, ni mtu wa biashara. Na yeye anaangalia faida, the least 30%, 300,000. So mbunge hajaiba, CDF chairman hajaiba, mwalimu hajaiba, lakini mbunge akipigiwa makofi akifika kwa gate hivi anaondoka na 460,000. Now, hii yetu tumepeleka hapa from, do you know how we manage? We manage like accrual account. Pesa ikiingia tunatoa 5% ile admin. From there, mchanga ikikuwa ordered inalipwa from this account, which mtaelezwa maneno ya procurement ya hiyo later. So without stealing, without anything, our work will be double than yours.
Alikuwa kwa shule fulani hapo katika eneo bunge lake, akaeleza vile anatumia pesa kidogo zile ambazo anapokezwa kufanya maendeleo, na kuna maeneo mengine, maeneo bunge wakilishi mengine ambayo yanapokezwa hela zaidi za zile ambazo anapata kwa kila mwaka, lakini bado hazijafanya chochote. What do you think? Kunyamaza kwa Ndindi Nyoro kunamaanisha nini kulingana na wewe? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, kwa ombi langu moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, Kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Ikiwa hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele hicho ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupia a like. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now. Kwaheri.